Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Topic inasema hivi kwamba ukiweza kubadili haya mambo mawili tu kwenye maisha yako, nakupa uhakika utakuja unipongeze useme yes, kocha, ulichokisema kweli nimekiona na kimefanya kazi kwenye maisha yako. Badili haya mambo mawili tu. Cha kwanza kabisa ni mtazamo wako, na ni mtazamo wa kushinda kabla ya kushinda. Kwamba kwenye maisha yako, ili ufanikiwe jambo lolote, ili upige hatua, ili upate yale matokeo unayohitaji kwenye maisha, anza kuona ushindi kwa kila jambo unalohitaji kufanikisha. Anza kuona matokeo chanya. Anza kuona kwamba mimi hichi kitu kimeshafanikiwa hata kama sijakianzisha, ili uweze kuwa na tumaini kuu ya kuweza kufanikisha jambo lolote na kulifanya jambo lilete matokeo makubwa. Siri namba moja ni kushinda kabla ya kushinda, ni kupata matokeo kabla ya kupata matokeo. Inawezekana muda mwingine unafikia hatua kwamba baada ya kuona jambo ukalipiga picha, unaanza kulijengea hali ya wasiwasi. Oh, hapa nimeshaondoka, hili jambo siwezi nikatoboa, maisha haya siwezi. Lakini nataka nikwambie kwamba kwa yale mawazo unaojiwazia ya kutoshinda, yale ndo wenda ndo kikwazo chako cha kila siku, kwa nini unafeli kwenye maisha. Lakini jambo la pili ambalo nakushauri lizingatie na lifanyie kazi, anza kuona mafanikio hata kabla ya kufanikiwa. Anza kuona utajiri hata kabla ya kupata utajiri. Anza kuona hali ya mafanikio makubwa ya kazi, biashara, maisha, mahusiano hata kabla ya kupata kile kitu. Unapoona mafanikio, ina maana unatengeneza njia ya maisha yako. Kumbuka, mafanikio ni mindset au ni mawazo yako, yanalenga nini, yanawaza nini, yanafikiria nini na yanaamua nini. Sasa leo nataka anza kuona mafanikio. Na ili uweze kuona mafanikio, anza kutamka maneno ya kukufanya uzidi kupata nguvu, uzidi kusonga mbele na usizidi kuogopa jambo lolote. Anza kusema leo kwamba mimi nimefanikiwa, mimi nimestawi. Kwa sababu haya maneno yawezekana unahisi, nikisema nimefanikiwa halafu watu wakiniona sijafanikiwa inakuwaje? Wewe acha kuwasikiliza watu, acha kusikiliza sauti za nje. Wewe jisemee wewe, kwa sababu matokeo ya maisha yako ni kazi yako mwenyewe, ni kazi ya mikono yako mwenyewe. Ukisubiri watu wa kutamkia mafanikio, ukisubiri watu wa kunenea utajiri, ukisubiri watu wa kutafutia utajiri, basi utakuwa mtumwa wa watu maisha yako yote. Toka kwenye utumwa, amua leo kusema ni lazima msimu huu nifanikiwe, lazima mwezi huu nipige hatua, lazima mwaka huu ni wangu, sitokubali kuvuka bila kufanikiwa. Ukianza leo kujiona uliyefanikiwa, basi utaandamwa na mafanikio usiku na mchana. Mafanikio ni kuyavutia. Mafanikio sio kuyaandama na kuyafata sana. Ili ufanikiwe, tengeneza mazingira yako yaanze kuvutia utajiri, kuvutia heshima, kuvutia kibali, kuvutia watu sahihi kwenye maisha yako. Na namna pekee ni kubadilisha mtazamo wako, kujinenea mambo sahihi na kujiona mshindi hata kabla ya kushinda. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana, nataka mfike mbali na msiogope jambo lolote. Hakika utafanikiwa tu, utake usitake. Asante sana.